Unanivuta huku mbio mbio.
Mwanangu, kwani wewe hivi hujui kabisa Mao ulichokifanya hapa kijijini? Hujui umefanya kitu gani hapa? Eh? Wewe umekula kiapo hapa na yule binti. Sasa leo kiapo hiki mimi hata sikuelewi imekuwaje kwanza mpaka uniletee yule binti hapa. Na wakati wewe unajua hapa umekula kiapo. Tena kiapo hiki sio kwamba mlikuta tu mkapeana mikono mmekutana huko, hapana. Kwenye mizimu, mizimu kabisa. Utakuwa wake, atakuwa wako. Ehe. Leo imekuwaje wewe unaniletea hapa mwanamke?
Mama, hayo masuala ya mizimu hayo ni mambo ya zamani. Siku hizi hatuna kabisa hayo mambo ya mizimu. Alafu kama ile kitu cha kwenda kuwapa, mbona kitu kidogo tu tunaweza tukasema twende, tukakaa na ule binti pale tukazungumza, tumalize kiapo hakuna, basi swala hapo limeisha.
Kiwepesi wepesi tu kama hivyo unavyoongea. Yaani kiulaini ulaini tu. Eti tutakwenda kuwapa, ndio mjini kwa eh?
Mama bwana.
Oho, nisikilize. Nisikilize, hakuna cha mama bwana. Wewe umeapa kiapo na mtoto wa watu. Leo umekuja hapa, umekuja na mtu mwingine. Hivi hiki kijiji mimi wale wanajamii wananichukuliaje? Eh?
Mama, kwa hiyo unaogopa kuonekana na wanajamii, lakini wewe haujali furaha ya mwanao.
Kwani ulivyo hapa si ulikuwa na furaha? Mimi najua kwamba wewe mjini utarudi na nani? Lakini ulivyo hapa na yule mtoto ulikuwa na furaha naye, ndio maana mkala kiapo. Sasa hapa naona unanibadilikia mwenzangu kama kinyonga, hata sikuelewi.
Afu yale mama ni mambo ya zamani sana. Unajua mambo kila siku yanabadilika, ya jana hayawezi kuwa ya leo.
Lakini watu wanasema hivi, ya kale yapo hata kama hayanuki. Umeelewa? Lakini yapo. Sasa wewe jishaue. Sababu umeniletea yule mwanamke ana ulimwengu mwingine. Yule akunijia uchi hapa mimi. Uchi na vichupi. Wewe. Eh? Uchi kabisa anakuja hapa. Mpaka tunatoa nguo tunamstiri. Hivi mwanamke kweli unamwacha mwanamke hapa kijijini unaenda kuchukua hao. Sawa, akafanya vitu vizuri kakusaidia, lakini ingeishi hapo hapo katika kukusaidia. Sio kwamba unamleta hapa. Hapa una wako mwanangu.
Basi sikiliza mama yangu. Wewe mimi ndo mama yangu mpenzi.
Sana.
Mimi nachokuomba kuhusiana na hili swala la yule niliyekula naye kiapo, wewe tuachane nalo, mimi nitajua jinsi gani nitalimaliza. Si unanipenda mwana?
Nakupenda na ndio maana nimekuita huku nikwambie.
Basi sawa, wewe hilo niachie mimi nitalimaliza. Afu mama, hivi unavyoniita hivi mbio mbio unakuja tunajificha huku pembeni tunazungumza, sio vizuri. Hata yule binti akiona hivi atajisikia vibaya.
Mimi si mama yako. Kukutoa na kukuleta hapa kuna ubaya? Ushalogwa.
Basi mama, mimi nitalifanyia kazi hilo. Wewe hata usijali.
Aya.
Mimi tutaongea tutamaliza. Mimi si ndo jembe lako mama, msomi.
Jembe langu lakini naona mpini unacheza cheza.
Vipi? Oh, nimechoka hatari.
Wewe mwanamke, unatoka wapi?
Si nilienda kisimani.
Kisimani masaa 5. Kisima gani iko?
Nilienda pale unapotekaga nikakuta kuna foleni. Kwa hiyo nikaenda kile kisima cha mbele kule.
Masaa 5. Wewe nimefika na muda gani hapa? Eh? Nisikilize wewe mwanamke. Mimi siwezi kukaa na hasa nipate pesa, pende kuanzia upo ndani haiwezekani. Kwa hiyo umeshindwa kuwa na mimi. Nenda kwenu. Wewe vipi?
Kwani tatizo kubwa ni lipi?
Sio tatizo kubwa nini? Nimefika hapa zaidi ya masaa 5. Chakula hujapika, wewe mwenyewe haupo na ulikuwa kisema. Nikisema ni masaa 5.
Basi kama tatizo hili ngoja nikakuandalie basi haraka. Utawahi huko.
Nimeshachelewa sasa hivi, nimeshachelewa. Na kusubiri masaa 5 yote unaniambia eti ngoja nikakuandalia sasa hivi. Nisikilize, tena nisikilize kwa makini.
Mimi inabidi ufuate masharti yangu. Nikikwambia nataka saa 6 chakula kiwe tayari, kiwe tayari. Saa 2 usiku chakula kiwe tayari, kiwe tayari. Umeshindwa, nenda.
Sasa mimi ningekuandaliaje chakula? Maji yalikuwa hamna.
Shida ya maji unajua wewe tu. Mbona wenzangu wote wanaweza kupikia chakula na wake zao? Kwa nini wewe tu? Nisikilize. Tena nisikilize kwa makini, na hii narudia ni mara ya mwisho. Umeshindwa hapa. Nenda kwenu.
Sasa mbona unafika mbali lakini?
Sio unafika mbali. Iko chakula pika kwa muda ambao utajisikia wewe, utakula mwenyewe.
Yaani mimi hata sielewi, sio nikwambieje unielewe. Kuna wakati najaribu kabisa hata kukuelekeza hadi kwa vitendo. Hivi mimi kweli kukuletea wewe cheni. Cheni nimenunua 2000, usahau 2000, mtu akitoa 2000 usahau anapata wapi tena hapa kijijini? Mimi nionee huruma basi.
Sasa unataka mimi nifanye nini?
Nitoka kufanya ni kukubalia mimi. Nielewe basi. Kuna wakati nikwambia chakula pale uji. Fanya hivi ufanyi. Mimi nionee huruma mwenzangu.
Sawa, wewe unaniambia tukutane. Sasa ndio uje mpaka nyumbani hapa.
Namna gani nakupenda? Namna gani nakuhitaji wewe rafiki yangu wa damu? Mimi nimekwambia, mimi nataka wewe uwe zaidi ya rafiki yangu.
Mimi siwezi kuja huko. Na hapo unapokuja sio mahali sahihi. Hebu fanya uende. Dada akikukuta itakuwaje sasa hapa?
Kwa dada yako yupo?
Dada ndio yupo, sijui ametoka, mimi hata sielewi.
Asa cha mwangu pia eti maana yupo maana kabisa hivi katoka maana, si ndio?
Kwani sasa wewe si uende, mimi nitakuja huko huko.
Afu mtoto, unajua mtoto mzuri wewe. Yaani uko mbali mbali kama Zula Zuchu. Mtoto taniwa.
Ndio mimi nitakuja huko nenda kwanza.
Basi nitia tabusu basi. Ah. Mbona kama dada yako ile?
Ndio yeye. Fanya uende. Fanya uende.
We Tausi. Tausi. Yule nani? Nani?
Amna dada.
Nani huyo anakimbia?
Amna, kwani umeona nini?
Nimeona kijana hapa kavaa nguo nyeusi, haya unataka kukataa ni mwanga yule au? Ni nani yule?
Ah, kuna mvulana tu amekuja kuomba maji ya kunywa.
Kikombe kiko wapi? Jagi liko wapi? Tausi. Tausi umeanza. Unanitafuta eh? Umenisahau? Umenisahau? Tausi, michezo hiyo sipendi. Sipendi na umeanza.
Dada amekuja ameniomba kwenda chooni.
Umeanza wewe. Umeanza. Nitakupeleka kule kwa mama yako. Mimi sitaki matatizo. Umesikia eh? Nitakupeleka kwa mama kule na mabutu yako haya.
Vipi mbona unakimbizwa?
Kakako yupo.
Ah, achana naye.
Hivi nianzie wapi? Mbele, nyuma, katikati?
Ah bwana, aibu anzia popote.
Una kifua?
Shoga yangu mimi tena.
Mimi kwanza nitaanza una kifua.
Shoga yangu kidali ninacho. Na unanijua.
Shemeji Mau karudi.
Unanipanga bwana. Yaani Mau arudi bila kunipa taarifa sio kweli. Sio kweli kabisa.
Shemeji Mau karudi. Kwa hiyo niamini leo mimi.
Anarudije bila kunipa taarifa jamani?
Una simu mwali wangu, una simu? Ah, simu unayo. Sio unanishushua shoga yangu, una simu, una simu.
Shoga yangu sio
Sasa narudi pale pale kwenye kifua. Mwali wangu, shemeji Mau karudi na chombo. Chombo chombo, ukisikia chombo chombo kweli. Mweupe si mweupe, mburushi sio mburushi, Mwarabu sio Mwarabu, Mpemba si Mpemba, si Muhindi koko si Muhindi koko, yani haeleweki. Lakini mweupe sope si sope, mi sijui.
Sikuacha utani. Konda kuniambia kaja na nani? Huyo mburushi sijui sope sijui nani ni nani? Au rafiki yake tu.
Hey, rafiki yake kwa nilivyowaona wale wapenzi Hakunaga urafiki wa hivyo wale wapenzi. Alafu kibaya zaidi, Mau kama hanijui
We.
Mau kanikataa kama hanijui.
Siku.
Na jamani, shemeji Mau, shemeji Mau, shemeji Mau, shemeji Mau kama hanijui. Ananipita kama hanioni. Mau mwa kunipita. Ndio maana limenifurukuta, nimeshindwa kulala. Shoga yangu liniumiza peke yangu. Nikasema hata au ngedele singedele, fisi si fisi, mimi naenda. Nikufikishie ujumbe nimeutua. Hapa nitalala vizuri.
Kwa Moko kata.
Kanikataa. Kanikataa ndio limeniuma mimi. Angekuwa amenisalimia si ningekuletea habari asubuhi.
Afu unajua hapa mimi nishavurugikiwa eh. Yaani akili yangu imeshachanganyikiwa hata sielewi nini nafanya. Tunafanyaje sasa?
Naweza kusema mdada ikoje?
Na huyo mburushi yukoje?
We mzuri.
We.
Shogangu we mzuri. Wewe mzuri, yule tu kastiliwa na rangi, ingekuwa mweusi yule. Ungetumika kunyamazisha watu wachanga wale wanawake. We mzuri mwali.
Kwa hiyo Mao. Sasa tunafanyaje?
Cha kufanya shogangu hapa hakuna. Usema uende sasa hivi uongo. Wewe amka tulikwi jogoo hajanya. Ukahakikishe. Labda muda mwingine sasa hivi nishaanza kumwa macho sielewi. Lakini mimi Mau kanikataa, Mau mimi namjua. Sema kabadilika. Pande la baba usifurugwe, ukimwona tunafurugwa zaidi. Pande la baba hilo, Mau kavaa raba, Mau kwa tunavaa ndala tunabania pini Mau. Mau leo kavaa raba, Mau anadunda na hicho kijimwanamke chake kichwa kile.
Mao anijui vizuri. Kesho naamka nao.
Amka shoga yangu, hapa hatulazi damu mpaka tumueleze huyo mbushi. Maana mimi mwenyewe basi hata mimi anijui, simjui anijui, mimi mweusi. Sio yote na zile ngozi hadi shoga yangu nimemuona.
Kwa hiyo namuogopa.
Dada kwa mara ya kwanza hata kama ni wewe. Ananiangalia tu hivi.
Sasa sikia. Kesho mimi naamka nao. Alafu Mau kanisahau eh? Hivi amenisahau kipengele gani? Alafu huyo mburushi wake huyo tutamuonyesha.
Eti
Hey.
sikaja hivi. Atarudi hivi.
Yaani tutataka tumwambie kinyonga na rangi ngapi. Hawezi kuingia kwenye njia zangu, anapita kwenye njia zangu mimi. Yaani anapita kwenye njia zangu hanijui.
Sikupingi shoga yangu, atamtafuta aliyetia bahari chumvi ni nani?
Hawezi kunipotezea mimi muda siku zote namsubiria afa analeta ujinga gani?
Tuondoke basi kaka, sirudi hapa bako ndo hivyo shoga.
Twende.
Baby. Na kwetu ndio hivyo, ukifika mida ya usiku kuna baridi.
Yaani kuna baridi hatari.
Na kesho sio navaa hili, navaa jinzi. Kula jinzi yako moja hiyo. Huwezi kusikia baridi. Njama. Ndugu yangu vipi? Tunasauliana ndugu yangu. Njama. Unanipita kibati. Sio kweli bwana.
Kaka mama, naomba niwe radhi. Nilikuwa sijui kabisa kama ndo wewe.
Ila kiukweli ni miaka mingi kidogo. Kwa
Ni muda mrefu.
lazima kusauliana. Lakini mimi sasa wewe hata iwe usiku wa aina gani, yani ukipita hivi Njama yule, yani huwezi kunitoka kabisa, japo na miaka imeenda.
Kaka, naona kwamba niwe radhi. Sikukufahamu kabisa. Karibu kijijini, umeingia lini?
Huu mguu ndugu yangu ni wa leo asubuhi.
Sasa kaka, unafika hata kuja kuniona?
Si kwamba nilipanga kutokuja kukuona, sema tu ratiba za leo zilikuwa nyingi na unavyoniona kama hapa sasa hivi ndo narudi.
Ndiyo.
Lakini nilipanga kesho fix ratiba zangu hapa, lazima nije kukuona ndugu yangu. Mimi sina roho hiyo.
Kaka, muda mrefu sana.
Sana.
Kiukweli uladimika. Naona Eh?
Jama, hujaacha mambo yako.
Sio mbaya kaka.
Basi sawa, mimi nimeelewa.
Eh.
Ila kufanya story isiwe ndefu, ubibia unamuona. Yaani huyu ndio furaha yangu.
Sawa sawa.
Ehe. Yaani ukiniona mimi tu nimefurahi popote pale mama, furaha yangu inatokea hapa. Mama, huyu anaitwa Njama, ni rafiki yangu mkubwa sana, rafiki yangu mzuri mno tokea tuko hivi. Sema ni vile tu swala la elimu lilitutenganisha.
Ni kweli.
Mi nashukuru kukufahamu au kumfahamu Bwana Njama.
Ndio.
Bwana Njama, mi naitwa Feti.
Ndio. Ah.
Nikasahau kukutambulisha jina bwana.
Nashangaa mpaka najitambulisha mwenyewe
Ah, shemeji ndio eh?
Uko sawa sawa.
Shemeji karibu sana. Hapa sisi kijijini kwetu panaitwa Dundani. Wananchoki na kama hivyo unavyotuona ni wakarimu, wacheshi eh.
kabisa.
Kwa hiyo karibu sana kwa kipindi ambacho tutakuwa hapa. Nafikiri utafurahia. Kaka.
Ah, kabisa. Hapa tena tumekutana na Njama tena. Akiharibiki kitu.
Kezi haribika. Oh, unanifahamu bwana.
Bwana. Sasa naona kidogo ulikuwa una haraka huku, si unaelekea wapi sasa hizi ndugu yangu?
Kaka, nafikiri tutazungumza mambo mengi, lakini mimi kwa sasa huwa kuna tiba wanazifanya, unajua ni muda mrefu hatujaonana, kwa hiyo kuna vitu yapaswa nikueleze, lakini tupane kidogo muda. Kwa hiyo kesho, kwa sababu umesema tutaonana, nafikiri nitakueleza, lakini nilikuwa natoka sehemu moja panaitwa Kiparang'anda hapo chini.
Ah, okay.
Kuna mgonjwa anataka kumfanyia tiba, kwa hiyo tunarudi nyumbani hivi.
Ah, basi sawa, haina shida. Kwa sababu nilipanga kesho ratiba ninge fix nikuone, basi haitopinduka.
Ndio. Haina shida, mimi nipo.
Basi nashukuru kukutana nawe bwana.
Imekuwa kheri sana. Shemeji.
Haya.
Karibu. Karibu sana. Basi siku mwema.
Haya bwana, si ngoja tuende bwana. Haya. Ah, njia zenyewe kwa zionekani na yenyewe saa hizi usiku huku bwana. Ah,